Kwa pamoja tunasema asanteni wadau. Kwa pamoja tunasema asanteni wadau. Wanawake oye! Watoto oye! Nani kama mtoto?
Hakuna. Tulikuwa na ndugu yetu dada Tolina Kabelege ambaye ana changamoto ya afya ya akili. Alipata ujauzito. Alipogundulika na ujauzito, mimi nikajitolea kumpeleka kwenye kituo cha afya kushirikiana na mtendaji wa kijiji cha Wanginyi kuhakikisha kweli ana ujauzito. Ni kweli tulipofika kwa wahudumu wa kituo cha afya Lupembe wakagundua ana ujauzito. Tulipompima awamu ya kwanza nilimpeleka kliniki nikarudi. Nilivyorudi kwa awamu ya pili waganga wakanishauri ya kwamba tumuingize ultrasound. Tulivyomuingiza ultrasound akagundulika ana mapacha wawili. Akanielekeza bwana, nikasema asante, sisi wote tunayapokea. Tukaendelea kumfuatilia mpaka siku ya kujifungua, akajifungua salama, tunamshukuru Mungu, na mpaka akapata watoto wawili. Tulivyopata wale watoto wawili, tukaendelea kumhudumia siku mbili tatu, tulivyorudi naye nyumbani. Alipofika nyumbani siku ya kwanza leo, siku ya tatu akatoroka saa 6 usiku, akaacha watoto wanalala kitandani. Nikapigiwa simu na rafiki yake kusema watoto amewacha kitandani, yeye ametoroka. Kwa hiyo siku ya pili ya tatu tukachukua jukumu na mtendaji wa kijiji kumpigia afisa ustawi wa wilaya kwa ajili ya kutusaidia namna gani hawa watoto wanaweza wakafika kwenye afua ambayo ikasaidia. Tunamshukuru Mungu, afisa maendeleo wa
Shukruni sana. Kama ambavyo mmeona, sisi kama wanawake UWT wilaya Njombe kwa kushirikiana na wahudumu wa jamii kwenye kijiji cha Wanginyi ambao ni dada yetu Grace pamoja na mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji ambao wamebaki kule jamii nzima, tumekuja hapa kwenye kituo cha Ilunda kwa ajili ya kuangalia watoto hawa ambao tulipata taarifa kwamba kuna watoto mapacha wamezaliwa kwenye kijiji cha Wanginyi, lakini walizaliwa na mama ambaye ana changamoto ya afya ya akili. Kwa yule mama, wahudumu wa jamii kwenye eneo lile ambao ni Grace Kielula pamoja na wenzake waliweza kumuibua. Lakini tulichofurahishwa sana kwamba mhudumu huyu wa afya ya jamii, afya ya msingi pale pale Wanginyi ambaye ni Grace Kielula, waliweza kumfuatilia mama huyu. Maajabu kwa kweli ya Mungu. Mungu ni wa ajabu. Mama huyu pamoja na kwamba alikuwa na changamoto ya afya ya akili, lakini aliweza kufika kliniki. Aliweza kuhudhuria matoleo yote, mahudhurio yote ya kliniki. Ameweza kuhudhuria mahudhurio yote mpaka mwisho. Ndugu zangu, jamii ya Wanalupembe na wote mnaonisikiliza, ni ajabu kwamba tukifika kwa madaktari na manesi huwa wanatuhamasisha kwamba tuwahamasishe wanawake wajawazito waweze kuhudhuria mahudhurio ya kliniki. Lakini wao wanahamasisha kwamba waambatane na baba. Lakini unaweza ukaamini kwamba huyu mama pamoja na kwamba alikuwa na changamoto ya afya ya akili aliweza kuhudhuria. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumpongeza sana dada Grace Kielula pamoja na timu yako kwa kumhamasisha. Kwa hiyo kwa namna ya pekee nichukue fursa hii kuwapongeza wananchi wa kijiji cha Wanginyi wakiongozwa na mwenyekiti wa kitongoji yuko hapa. Hongereni sana kwa upendo, kwa umoja na kwa mshikamano. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu wanawake wenzangu, ndugu zangu wanaume mlioko pale Wanginyi na ndugu zangu wanaume wote mnaotusikiliza, kwamba watu kama hawa wanaokuwa na changamoto ya afya ya akili tuwalinde, tuwapende, tuchukulie kwamba kila mmoja kwenye maisha yake ana changamoto ya afya ya akili. Hata mimi binti tunaweza kukuta na changamoto ya afya ya akili, lakini kwenye upande mwingine ninaamini kila mmoja ana changamoto ya afya ya akili. Ukiwa na mdomo sana, hiyo ni changamoto ya afya ya akili. Usipowapenda wenzako, hiyo ni changamoto ya afya ya akili. Ukiwa upendi maendeleo, wakati maendeleo yanakutaka uende ukahudhurie maendeleo, wewe una changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo ninawaomba, tunapowaona watu wenye changamoto ya afya ya akili tuwapende, Tuwasapoti kama walivyofanya wenzetu wa kijiji cha Wanginyi. Wanginyi oye! Wanawake oye! Kwa hiyo na jambo hili limefanyika na wanawake kwa sababu Grace ni mwanamke. Kwa hiyo sisi wanawake tunatakiwa kupendana. Lakini sisi sio wa kwanza kufanya tukio hili la huruma ambalo tumelifanya leo. Matukio kama haya anayafanya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona akiwatembelea wahitaji mbalimbali, tumeona akiwabeba hata wale watoto waliotupwa, tumeona kabisa akiwachukua na kwa ajili ya kuwalea. Lakini vituo kama hivi Mheshimiwa Rais anavitambua kwamba vinalea watoto. Kwa hiyo jukumu hili tulilolifanya sisi tunaendeleza pale ambapo anaishia Mheshimiwa Rais. Ni mwanamke mwenzetu na sisi tunaunga mkono jitihada zake kwamba tuwapende watoto kama hawa, tuwalinde, lakini pia tuwatunze. Lakini sambamba na kwamba tumekuja kuwaona watoto hawa ambao ni mapacha, pana watoto wengine. Sisa, hongereni sana kwa upendo. Tulipokuwa tunasikiliza story alipokuwa anatusimulia Sisa, watoto hao walikuwa na changamoto tena kubwa, lakini walifanya jitihada za kuwapeleka mpaka rufaa. Sisa, hongera sana. Hongera sana Sisa, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na kwa niaba ya wananchi wa Wanginyi. Kama mkono unaotoa ndo mkono unaobarikiwa. Lakini ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 25 ukianza mstari wa 35, anasema kwa kadiri uliowatendea mmoja wa wadogo hawa umenitendea mimi, ingia rahani mwangu. Kwa hiyo naamini kabisa kila mdau aliyochangia kwa ajili ya kuwalea watoto hao ambao tunaona hapa amemchangia Mungu. Hakika matendo yenu yatakumbukwa kwa Mungu na wema mlioufanya utakumbukwa kwa Mungu. Mungu awabariki sana. Tunaomba na wadau wengine waliosikia jambo hili tukufu, jambo hili zuri, waje ili nao waweze kuleta michango kwa ajili ya kuwalea watoto hawa. Wanawake oye!
Sisi kama UWT wilaya ya Njombe tulipomsikiliza huyu mhudumu wa kata huko hiyo sehemu ya tukio ambapo limetokea, tuliungana naye, tumemuunga mkono kwa kupita kwa wadau wachache wa UWT, tukaweza kununua vitu vichache hapa, tuungane nao wenzetu tuje tukabidhi hapa kwa sister ambapo wanaishi hawa watoto. Tuna sukari kama kilo 25, tuna pampers za watoto kama katoni zipo 3 hapa kwenye huu mfuko, kuna juisi za watoto, kuna sabuni za unga, tumeweza kununua na maziwa ya watoto. Alafu kuna mababy show ya kuwafunika hawa watoto. Tuna nguo zitaweza kuwasaidia wakati wa baridi kama vinyelamungu, suruali vizito vizito tumepata kuvipata, tumevileta hapo. Kuna sabuni za miche pamoja na biskuti. Ndio vitu tulivyoweza kuvileta hapo.
Mi naomba nizungumzie tu tukio ambalo limetendeka siku ya leo juu ya hawa watoto ambao wamezaliwa. Ukisikiliza historia yake ya hawa watoto mpaka wanazaliwa ni historia ambayo inahuzunisha kidogo. Lakini naomba niwapongeze sana Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Njombe ikiongozwa na dada yangu Beatrice hapa, kwamba baada ya kusikia hili tukio wenyewe wakaamua kufanya matendo ya huruma. Wamekuja hapa kwa ajili ya kuwaona watoto ambao tunasema ni watoto yatima. Na kama tunavyojua, mtoto hana kosa lolote. Mtoto hakuweza kuchagua kwamba atazaliwa katika mazingira gani. Kwa hiyo nini kilichofanyika hapa, wamefanya matendo ya kibiblia, matendo ya kimungu kabisa. Na hii inaashiria wazi kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia Umoja wa Wanawake Njombe inaenda sawa na jamii ambayo inawazunguka. Na yote haya tunasema kwamba ni lazima tuende moja kwa moja kwenye jamii, tujue matatizo yao yakoje, ili tujue ni namna gani ya kuweza kuwasaidia kama chama, lakini pia kama jamii pia inayofanya nini, inayotuzunguka. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana sana sana, na hii inatufundisha hata kwa jumuiya zingine pamoja na chama kwamba tunapaswa kufanya matendo kama haya, sio kwa watoto yatima tu, hata katika jamii. Kuna watu wengi sana huko ambao tunazungumza kwamba wanaishi katika mazingira magumu, wana matatizo mbalimbali, wengine wanagombana ndoa zao, wengine wanaumwa magonjwa mengi. Kwa hiyo tunapaswa haya yote sisi kama chama, lakini tunapaswa kufanya nini? Kuweza kuwaona na kuweza kuwasaidia.
Kwa kifupi, tupo hapa leo kwa ajili ya kutembelea kituo hiki cha Tumaini watoto yatima.
Tumekuja kuwaangalia watoto ambao ni Prosper na Protas, walizaliwa na mama mwenye changamoto ya afya ya akili. Sisi kama UWT baada ya kupokea taarifa hii tuliguswa na tuligundua kwamba kumbe watoto hawa ikiwa wamezaliwa na mwanamke mwenzetu pamoja na watoto wengine wanaolelewa kwenye kituo hiki wana haki ya kupendwa, wana haki ya kulindwa, wana haki ya kuhudumiwa. Kwanza kabisa tunatoa shukurani kwa waibua hoja walioweza kumbainisha huyu mama mwenye tatizo hili, lakini pia tunatoa shukurani zetu za dhati kwa mwenyekiti wa kitongoji na kipekee kabisa kwa sister mwenye mkuu wa kituo hiki pamoja na mhasibu wa kituo hiki ambaye yupo hapa leo kwa huduma wanayoitoa. Tunashukuru sana.
Kwa tunashukuru sana, lakini pia kupitia haya ambayo yanafanyika na wadau mbalimbali, yanafanyika pia na viongozi wa chama katika ngazi ya wilaya na mkoa hapa Njombe, yanaendelea kutoa wito kwa watu wengine wenye uwezo wa kufanya jambo lolote lile kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum waendelee kufanya. Lakini katika haya yote tushukuru nafasi ya kanisa katika kujenga vituo vya watoto yatima, lakini pia katika kuendelea kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum. Wao ndio wanaoishi na watu katika ngazi ya chini sana na wanaendelea kuwahudumia. Hata hichi kituo kimejengwa na kanisa. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru sana. Lakini pia inatupa picha wale ambao wana uwezo wa kujenga vituo waendelee kufanya hivyo, kwa sababu watu wenye mahitaji maalum katika jamii zetu ni wengi sana, wanahitaji sana msaada. Kwa hiyo vituo kama hivi kuna wakati vinakuwa vimejaa, vinahitaji watu wenye uwezo waendelee kujenga, na inapotokea wadau mbalimbali wanaibuka kwa ajili ya kuanzisha hivi vituo na kuibua watu, tuendelee kuwaunga mkono kwa hali ya juu kama wanavyofanya UWT wilaya ya Njombe. Mungu abariki sana na Mungu aendelee kuwatia nguvu pale ambapo mnaendelea kutoa fedha zenu, muda wenu, akili zenu kwa ajili ya kuwahudumia hawa watu. Mkumbuke kuwa mnamhudumia Mungu moja kwa